Mtazamaji wa Uhondo TV, hii ni Uhondo Michezoni. Mimi naitwa Aidan Jeremia, the best presenter wa Uhondo TV. Kikubwa ambacho na kushauri mtazamaji wa Uhondo TV, usisahau kusubscribe, lakini endelea kulike, kushare na kucomment ili uweze kuwa mtu wetu wa kwanza kujipatia matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanaendelea kupitia Uhondo TV, Uhondo Michezoni. Stori kubwa tunafahamu kwamba ni namna ambavyo klabu ya Young Africans imekuwa na utamaduni wa kufanya sherehe mbalimbali ambavyo namna ambavyo mwishoni mwa msimu au katikati mwa msimu ambavyo imekuwa inachukua ubingwa maybe wa NBC Premier League, CRDB Federation Cup au maybe ubingwa wote au kufika maybe stage yoyote ambayo wanaona kwamba ni mafanikio au kupiga hatua kwa kiasi kubwa, wamekuwa na tamaduni ya kuweza kufanya sherehe. Maybe tumekuwa tunaona maybe supu ya mbuzi, supu ya ng'ombe, lakini this time around tarehe 27 tukio kubwa ambalo limetendeka pale jijini Dar es Salaam ambao klabu ya Young Africans wameweza kunywa supu ya ngamia, na hichi ni kitu ambacho watu wengi wamekuwa wanajiuliza kwenye mitandao ya kijamii. Leo tarehe 27 mwezi wa 6 2025 jijini Dar es Salaam, klabu ya Young Africans Sports Club imeweza kufanya sherehe nzito kwa kiasi kikubwa, na hii ni baada ya kuwafunga watani wa jadi Simba Sports Club mara tano mfululizo, lakini pia kuchukua ubingwa mbele ya Simba Sports Club ambao ni watani wa jadi, lakini pia kuweza kuchukua ubingwa NBC Premier League mara nne mfululizo. Ni jambo ambalo limeonekana kuwa gumzo, lakini pia ni jambo ambalo limeonekana kuwa zito kwa kiasi kubwa, pamoja na ule ubora ambao Yanga wamekuwa nao, misingi ambayo amekuwa nao, foundations ambayo tumekuwa tunaizungumza, maybe the presence of JSM in Young Africans Sports Club, uwepo wa wanachama, ile hamasa ambayo amekuwa anaitoa kwa kiasi kikubwa, mashabiki pia, Ally Kamwe pia namna ambavyo amekuwa anazungumza. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana ambacho leo tarehe 27 wameweza kukifanya, na nafikiri kwamba ni big moment kwa kiasi kikubwa, kwa sababu wapo watu ambao walikuwa wanasema kwamba Young Africans Sports Club maybe inaweza ikashindwa kuchukua ubingwa NBC Premier League msimu 2024-25, lakini pia ilifanikiwa kuwafunga Simba Sports Club ambao mchezo wa dabi ulikuwa unachezwa tarehe 25 mwezi wa 6 2025 katika dimba la Estadio Benjamin William Mkapa. Lakini this time around tunavyozungumza ni kwamba klabu ya Yanga na wanachama, mashabiki pia, wadau wa soka, mashabiki wa Simba pia ambao wamejitokeza, wanaonekana wanakunywa supu kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ni jambo ambalo kama limekuwepo, lakini limekuwa linawashangaza watu wengi, ni utamaduni ambao umekuwepo. Kwa hiyo cha kwanza ni kuheshimu namna ambavyo Yanga wamekuwa na utamaduni huo, namna ambavyo unaona mtazamaji wa TV, hawa ni wananchi, wanachama klabu ya Yanga, mashabiki wa klabu ya Yanga wakiwa kwenye namna ambavyo wanasubiria supu. Lakini tukio kubwa ambalo maybe watu wengi wamekuwa wanashangazwa, angalia namna ambavyo mashabiki wanachama wanapokea supu kwa kiasi kikubwa, utamaduni Yanga ambao wamekuwa nao, kitu kikubwa sana ambacho wamekuwa wanakifanya, jambo la msingi kabisa ambalo inabidi tusifie kwa kile kitu ambacho wamekuwa wanakifanya. Lakini angalia namna ambavyo wazee wanashushia maji supu, namna ambavyo zimejipanga. Kwa hiyo nafikiri kwamba Young Africans Sports Club imefanya tukio kubwa ambalo timu zingine zinaweza zika adapt kulingana na kile kitu ambacho kimekuwa kinatendeka, kwa sababu mashabiki wote namna ambavyo wamejazana kwa kiasi kikubwa, unaweza ukasema kwamba ni nyomi au ni watu wengi ambao wanasupport kile kitu ambacho kimekuwa kinatendeka kwa kiasi kikubwa. Sasa kuna tambo ambazo shabiki mmoja wa klabu ya Yanga ameweza kuzungumza kwa kiasi kubwa namna ambavyo amepata nafasi ya kuweza kunywa supu ya ngamia, na yeye ni yupi huyu hapa ambaye amepata nafasi ya kuweza kuzungumza tukio kubwa ambalo limetokea kwa kiasi kikubwa kwa klabu ya Young Africans kuweza kuwapatia nafasi wanachama, mashabiki kuweza kunywa supu ya ngamia. Huu hapa ushuhuda ambao ameutoa shabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans.
Mimi leo nakunywa supu hata na chapati mbili, mradi nikoshe roho yangu ya ngamia.
Kama zile goli mbili, kama zile goli.
Naam, mbili kama zile goli mbili.
Okay, supu na chapati hizo hizo.
Mbili. Mbili. Namba moja Kamara, namba mbili beki yake Kapombe. Leo hapa Kapombe, hapa Kapombe na mlia supu hapa na Kamara.
Kila la heri.
Mama wa Ally Kamwe. Naitwa Salma Mazaira.
Salma Mazaira, kila la heri.
Salma Shabani Mazaira.
Mazaira.
Ninaye kakaangu Ali Shabani Kamwe.